Zipo taarifa mbalimbali zinazosambaa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na klabu ya Simba kuifunga Ngome FC magoli 6-0, lakini vile vile klabu ya Ngome FC imeweza kukemea vikali na kutoa onyo kali kuhusiana na upotoshaji wa taarifa hizo kuzagaa katika mitandao ya kijamii hususan mtandao wa Instagram. Klabu ya Ngome FC imeweza kukemea vikali upotoshaji taarifa inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii ya klabu ya Simba kuhusu klabu hiyo ya Ligi Kuu Zanzibar kupokea kichapo cha magoli 6-0 na kuwataka wekundu hao wa Msimbazi kufuta taarifa hiyo ndani ya masaa 24. Taarifa ya Simba iliposomeka leo asubuhi, tumecheza mchezo wa kirafiki na Ngome FC na kuibuka na ushindi wa goli 6-0. Kupitia taarifa yake kwa umma, Ngome FC imesema taarifa hiyo si ya kweli na kufanya hivyo ni kuzua taharuki na kushusha image ya klabu yetu ambavyo tumepambana usiku na mchana kwa hali na mali kuikuza. Hivyo wameitaka klabu ya Simba kukanusha taarifa hizo na kufuta haraka kwenye mitandao ya kijamii, na taarifa hiyo ni ya uongo, si zaidi ya masaa 24. Simba Sport Club kubwa katika nchi yetu na tunaiheshimu sasa, hivyo haipaswi kuvuka mipaka yao. Awali Simba FC ilitangaza kuibuka na ushindi wa goli 6-0 dhidi ya Ngome FC, huku kwenye taarifa hiyo kukiwa na logo ya Ngome FC kabla ya kufuta taarifa hiyo na baadaye kuweka hiyo hiyo ikiwa na logo nyingine. Na hizo ndo taarifa ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii, lakini vile vile Simba FC waliweza kuambatanisha na baadhi ya picha mbalimbali katika mchezo wao wa kirafiki waliweza kucheza na Ngome FC ambayo waliweza kuichapa magoli 6-0 iliyopo kambi katika jeshi la polisi. Lakini pia Simba waliweza kuchapisha picha za matukio mbalimbali kwenye mchezo wao wa kirafiki waliocheza leo asubuhi na kushinda 6-0 dhidi ya timu ya Ngome FC iliyopo katika kambi ya jeshi Temeke jijini Dar es Salaam. Na kwa update nyingi na nyingine nyingi zinazozidi kusambaa katika mitandao ya kijamii, nitazidi kukusogezea hapa ili uweze kujifunza na uweze kuhabarika kuhusiana na mambo yanayoendelea katika mitandao ya kijamii. Lakini kumbuka tu Simba Sports Club wameweza kuambiwa na Ngome waweze kufuta taarifa hiyo katika mitandao ya kijamii ndani ya masaa 24. Langu jina ni Josephine Mtizo, nikukumbushe tu uendelee kusubscribe Njaro TV kwa vipindi vinavyofuata, lakini tunapatikana katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia jina moja tu, Njaro TV.